Kuhusu majina na ndoa, siwezi zungumzia vile, lakini najua ya kwamba kuna watu wameitwa majina tofauti tofauti.
Mm. Mm-hmm.
Italingana na jina uliloitwa, na mara mingi sana kulingana na Biblia nilikuwa nasoma kuna mwanaume mmoja aliitwa Yabesi na hiyo Yabesi, huyu jamaa akawa na matatizo mengi, alikuwa anasumbukana sana, yaani waliishi maisha ya ufukara, wakiteseka zaidi yeye na wazazi.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
So wakati anateseka, siku moja alirudi kwa wazazi, akauliza wazazi maana, wampatie maana ili jina alifanya nini, aliitwa, kwa sababu kuna majina mengine watu wameitwa ina maana fulani, so inaashiria jina, inaashiria kitu fulani.
Yeah. Mm-hmm.
So alipouliza wakamwambia hiyo jina inaashiria shida, inamaanisha shida. Alipogundua hili jina linaashiria shida na yeye anaishi katika shida, alichokifanya yeye jamaa alitubu na kumrudia Mungu, na akaambia Mungu abadilishe jina lake Yabesi ambalo ni jina la shida, ambalo linaashiria shida, na Mungu akabadilisha.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Si ya kwamba alichange akaitwa Asman ama alichange akaitwa Job, hapana, but Mungu alibadilisha, na kutoka hapo Yabesi ikawa sasa ni Yabesi wa Yesu Kristo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yanipata vile sasa.
Mm-hmm.
So mtu kuna jina inaweza kuwa umeitwa labda kama ni jina ambalo linaashiria labda uliitwa mtu mwenye hakuoleka. Kuna watu wameitwa majina yenye watu labda umeitwa shangazi yako, umeitwa nyanya yako, labda huyo nyanya ama ule shangazi ama ule mtu fulani ambao uliitwa hakuwa na ndoa.
Mm-hmm.
Unaweza pata labda either mapepo imejiinukia pale, huyu mtu aliyekufa labda hakwenda mbinguni, so anainukia ndani mwako, yeye anasababisha wewe unakosa ndoa.
Mm-hmm.
Lakini ukigundua na usimame katika maombi na ukatae, unaolewa ukiwa na hilo jina tu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Sasa juzi hivi karibuni kuna madai imeweza kutokea katika mitandao kwamba kuna mchungaji alisema kwamba majina mengine kama Diana hawawezi pata ndoa, na iwapo watapata ndoa then hao ndo ataongoza hiyo ndoa.
Yes. Hao ndio.
Mwanaume atakuwa tu, lakini huyu Diana ndo anaongoza ndoa, kwa sababu Diana kulingana na yeye hawana nyota ya ndoa. Sijui wewe unachukulia aje hayo madai, kwa sababu imeleta joto sana kwenye mitandao.
Mimi kwa kanisa langu ambalo mimi naliongoza nimeona kuna Diana ako pale, but sasa kitu ambacho unanichallenge hapo unanichanganya kidogo, ndio wanaongoza.
Mhm. Mhm.
Maybe sasa nitajaribu nifuatilie kidogo nione hao ndio wanaongoza, kwa sababu mimi nimeona kuna mwanamke ambaye anaitwa Diana na ako pale na ako na mume wake na wanapendana sana, wanapendana sana, mara mingi hata wanatembea pamoja, wanafanya vitu vyao pamoja, tofauti na ninavyoona wengine wakifanya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Utapata mwanamke anafanya vitu zake, mume anafanya vitu zake, lakini hao wanafanya kwa pamoja. Sasa siwezi jua huyu Diana anayezungumziwa labda aliona Diana huko ama ni Diana walio kwa ile dini nyingine, kwa sababu kuna hiyo dini ambayo ina hiyo majina sana.
Mhm.
Sasa sitaki kutaja dini zingine kwa sababu mara mingi mimi napenda kunena tu mambo ya Mungu vile neno la Mungu linasema.
Mhm.
Kwa hivyo mimi sijaona kama hiyo Diana inaweza sababisha, but kuhusu masuala ya ndoa, ndugu yangu, kama sijaenda mbali, kuhusu masuala ya ndoa inalingana na vile watu wanakubaliana.
Mhm. Mhm.
We ukipendana na mke wako vizuri, alafu mnakaa pamoja, mnafanya nini, unashauriana na mke wako mkifanya vitu, watu wengi ambao ni wa dunia wataanza kusema mke amekukalia.
Mhm.
Unasikia maneno kama hiyo. So unasikia wewe, labda wewe umepata mshahara wako, umekuja mmekaa pamoja na mke wako, mmeulizana, "Ah, hii pesa tufanye namna gani?" Mmeshauriana, wacha tuchange tufanye hivi, tununue ng'ombe, ama tuchange tufanye hivi, tununue plot. Watasema mke amekukalia. Wengi wanataka ukipata pesa zako ufanyie huko, na mke wako hata hawezi jua umepata pesa ngapi, umefanya nini. So kuhusu wao kuongoza, wanawake wengi tukienda tu kwa maisha ya kawaida, wanawake wengi ndio wanajua vitu ambavyo vinahitajika nyumbani.
Mhm.
Mimi sasa, mimi ni mwanaume. Naweza toka huko labda niende ning'ang'ane, nataka sijui ninunue unga, sijui ninunue nini, ninunue. Kuna vitu zingine nitanunua kitu yenye iko.
Mhm.
Ukienda kuuliza mwanamke, ukipatia mwanamke shilingi 1,000 atajipanga ndani, lakini ukipewa shilingi 1,000 ukiingia kwa supermarket utatoka hapa hata hujui chenye umenunua.
Mhm.
Unanipata? Kwa hivyo kitu ambacho nataka tuzungumuze ama tuambiane ukweli, majina haina shida yoyote atukiwa na jina Diana.
Mhm. Mhm.
Diana akiwa ndani ya Kristo ako sawa.
Mhm. Mhm.
Ako sawa. Hakuna jina ambalo unaweza sikia mtu anaitwa Petro, anaitwa Peter, lakini hajaokoka.
Mhm.
Hey, na Peter ambaye tunamsoma kwa Biblia ni Peter ambaye amemfuata Kristo na baadaye akafanya mambo mazuri. So jina itadepend mwenye ako na hilo jina ni nani.
Mhm.
Sasa unaelewa? So jina sioni kama litaleta shida yote ama ndio litaongoza. Diana ule ambaye huyo jamaa aliona, kama aliona Diana, aliona Diana ambaye labda yeye na mume wake wameshauriana, yeye afanye hivi na hivi na hivi na hivi.
Mimi mara mingi, mimi ni mchungaji. Sisi mara mingi tunatoka tunaenda huku tunaenda huku. Mtu akitaka kuja kwangu mara mingi anatumia jina la mke wangu. Nasema anaenda kwa fulani kwa sababu huyo mama ndiye anapatikana pale kila wakati. Kila wakienda wakikuja, mchungaji ametoka, mchungaji yuko, mama mchungaji nimempata, watampata. Lakini mimi mara mingi nimeenda huduma, sasa kama saizi niko studio, mama yuko kule nyumbani. Kwa hivyo sasa mara mingi sana mama atatawala vitu, so ataonekana ni kama amekalia ama yeye ndiye anaongoza jamii. Na mama ndiye anajua watoto wamekula, watoto hawajakula. Ni vizuri mama kuongoza kwa mambo mengine, lakini wewe ni mume. Yes.
Sasa unajaribu kusema kwamba madai kwamba majina fulani ukiitwa yataathiri ndoa yako ni uongo.
Hiyo ni uongo. Kulingana na mimi hiyo ni uongo. Jina lolote tu kama sio ndani ya Kristo linaweza kuwa na shida. Ita depend ni jina la nani. Ndio nikasema kulingana na ukoo. Waluya, Wajaluo, watu gani, wengi wanaita majina kulingana. Kuna Wajaluo wengine walikuwa wanaita mtu akizaliwa asubuhi wanaita jina ambalo linaambatana na asubuhi. Lakini sasa ukikuja Mluya, Mluya anasema ninaita mama yangu, ninaita nyanya yangu, ninaita na so wanaanzia huko wakikuja wanaita watu walioenda. So inalingana huyu mtu ambaye ameitwa huyu mtoto alikuwa mtu wa aina gani. Unaona? Kama alikuwa mtu mwizi na umeita mtoto unaweza pata ile mtoto ameanza kuiba. Lakini mtoto huyu kama ile jina mtoto atabatizwa na wamuweke ndani ya Kristo Yesu. Biblia inasema ya kale yanaisha na anatoka akiwa na upya wa uzima. Haiwezekani tena yule mtu kuishi ndani ya mtu ambaye ameingizwa ndani ya Kristo. So jina lolote linaweza kuwa na madhara, lakini hakiombewa ama likiwekwa wakfu mbele za Kristo, hiyo mabaya inaweza ondoka na ndoa isiafektiwe. Yes.
Na kuna athari gani katika jamii iwapo mtapata zile asilia za kijamii kwamba mnaitana ukoo baada ya ukoo, ukoo baada ya ukoo? Kuna athari gani katika familia?
Kulingana na mimi saizi nina watoto kadhaa. Ni mtoto wangu wa kwanza ndio aliitwa jina la ukoo kwa sababu ile wakati nilikuwa bado sijamjua Kristo. Lakini nilipomjua Kristo, mimi mara mingi majina mimi natoa kwa Biblia. Majina ninaita watoto wangu, ninaita mtoto vile nataka na sishauriani na ukoo kuita mtoto, na sijawahi ona mtoto akisumbua kwa sababu ya hiyo ya jina. So ina depend tu, unajua the more ukianza kuwa unafuata mambo ya ukoo, ukisema unaenda kulingana na ukoo inamaanisha kwamba wewe unafuata mambo ya dunia tu, haufati mambo ya Mungu. Lakini ukiingia kwa mambo ya kiungu kuna vitu vingine utaviweka block, utasimamisha. Kama jamii haikumtegemea Kristo na mimi nimemtegemea Kristo, itamaanisha kwamba kuanzia kwa mimi maisha itakuwa tofauti na ile maisha ilikuwa nyuma. So haitutakuwa na hatari yoyote iwapo mimi nitaita mtoto wangu nimeita mtoto wangu Rebeka na ninajua Rebeka ni nani. Unaona, nimemuita jina ambaye ninajua ni nani, kuliko kuita shangazi ambaye ninajua huyu shangazi aliolewa na wanaume karibu 6 wakiachana. Halafu nimeita mtoto wangu msichana hilo jina. Ina maana ikifika pale mbele mtoto anaanza kutembea kwa hizo way. Nisipomng'ang'ana mtoto wangu asipotoka kwa ile damu ama asipotubu, alafu afanywe ama iwekwe wakfu, atolewe kwa ile hali, kuna uwezekano ya kwamba mtoto ataanza kufuata ile njia. So athari haipo. Hatari iko iwapo nitasema natumia hiyo na huku ninatumia Kristo. Shetani na Yesu Kristo wataanza kufutana hivi. Shetani anasema hii ni yangu na Kristo anasema hii ni yangu. Nanipata?
Kuna athari gani iwapo mtu ataita majina ya ukoo kwa wale watangulizi wao na tuseme maybe walikuwa watumishi wa Mungu?
Unajua kama walikuwa watumishi wa Mungu waliotangulia na walikufa. Ukiita mtu aliyekufa, mtu aliyekufa mara mingi hawezi anza kusumbuaga watu kwa mandoto. Unanipata? Sababu Biblia inasema mtu pumzi inapomtoka mwanadamu, roho yake inarudia mwenyewe. Pumzi wakati na roho yake inarudia mwenyewe. Sasa hiyo nafsi ya mtu inaenda kukaa mahali ambapo wanakaa wateule wakingojea siku ya nini? Ya hukumu. Roho yake inakaa pale inatulia. Lakini ukipata roho ambazo zinasumbua watu, mtu ako na mimba na mtu anasumbua kila saa kwa kichwa, sijui nimeota nani, nimeota nani, anakuja akipiga piga manduru, akisundua, akistua watu. Ina maana ya kwamba huyo mtu hata kama alikuwa anajiita mtumishi wa Mungu hakwenda mbinguni ama hakufanya mapenzi ya Mungu. Kama alifanya mapenzi ya Mungu, ina maana ya kwamba inatakana mahali alienda hatulie, sio kukuja kuanza kusumbua huku.
Unanipata? Lakini sasa wengi unasikiaga mtu anasema, oh, sijui fulana mtoto alikuwa analia usiku yote. Sasa ni nani huyu mwenye anaweza kufa na baada ya kufa aanze kusumbua watoto, asababishe mtoto alie? Mtu hawezi lia kama anasikia vizuri.
Mhm.
Mtu hawezi lia kama ako kwa raha. Mtu akilia mara mingi sana wanasikiaga ni uchungu. So wanaanza kusumbua kwa watoto. So haina hatari iwapo ule mtumishi wa Mungu alikufa na alienda na watu wamuite tu jina, na baada ya kuitwa jina, bora hilo jina alikuja liwekwe wakfu. Kama vile walivyoniita Anyembe, Anyembe aliyekufa.
Mhm.
Sasa Anyembe inabaki tu Anyembe, lakini yule Anyembe hafanyi chochote ndani mwangu. Example, Anyembe hakuwa anakula nyama. Mimi nipatikane leo hii mimi na nyama ni adui. Ina maana gani? Si mimi ninaishi, bali ni yule Anyembe anaishi ndani mwangu. So mimi nitaanza kuishi lini?
Mhm. Mhm.
Na si utasikia wengi, utasikia ukipita mahali unasema tu anafanya tu vituko kama za yule aliyeitwa. Kama alikuwa kukata watu, nasikia mtoto ameanza kukata watu. Ina maana gani? Ule mtu aliyeitwa, ile generation, huyo mtu aliamkia ndani yake. Ina maana hakupata nafasi mahali wateule wanakaa.
Mhm.
Yes.
So unajaribu kutueleza kwamba majina ziko na athari kulingana na imani ya mtu.
Kulingana na imani ya mtu ziko na athari kubwa sana kulingana na imani ya watu.
Mhm.
Kwa sababu kuna wengine hata wanaua.
Mhm.
Kuna mwingine sasa anasumbua mpaka unasikia mtoto analia mpaka hata anakufa. So ziko na athari kulingana na imani ya watu.
Mhm.
Lakini kama wewe unaamini na wewe umeokoka na unamjua Kristo na umesimama kwa Kristo, unatenganishwa na waliokufa. Mtu akikufa ako tofauti, umetenganishwa na yeye.
Mhm.
Mtu amekufa na mwenye ako hai ni vitu viwili tofauti. Umbwa mzima, umbwa yenye natembea ikiona mwizi itabweka. Lakini mwenye alikufa, hata mtu anaweza simama kwa hiyo kaburi yake akichunguza kama kuna watu, na amesimama kwa kaburi ya huyo mtu na aibe kwa hiyo boma aende.
Mhm.
Kwa hivyo mtu akikufa mambo yake inamfuata yeye, amemaliza sehemu yake.
Mhm.
Kwa hivyo aitwe jina asiitwe, yeye anafaa atulie mahali alitulia akingojea siku ya hukumu.
Mhm.
So walio hapa ni kuamua kwao. So itakuwa na athari tu iwapo wewe haujamtegemea Kristo.
Mhm. Sasa unajaribu kutuambia kwamba yule Diana ambaye yuko na imani kwamba anaweza oleka ako na ndoa.
Diana ambaye ana imani anaweza oleka, ako kwa ndoa, na kama hana ndoa, hata sisi tukipanda tukiombea kwa jina la Yesu Kristo, Diana pokea ndoa yako kwa jina la Yesu Kristo, anapokea.
Mhm. Mhm. Okay.
Yes.
Sawa, asante sana mtazamaji wetu wa Great TV 254. Tunakuomba kumbuka kusubscribe, kulike na kucomment katika channel yetu. Bye for now, tupatane wakati ujao.